Tukiangazia miaka miwili madarakani ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, na katika hilo tunaendelea kuzunguka maeneo tofauti tofauti, kilomita zaidi ya 20 kutoka katikati ya mji. Eneo ambalo nipo hapa panaitwa Mangapwani. Mangapwani bwana, kama umeshasikia mara kadhaa, panazungumzwa sana sana kwa Zanzibar, kwa sababu hili ni eneo ambalo kuna mradi wa bandari ambayo kwa maneno yake Dr. Hussein Mwinyi anasema bandari ya Mangapwani ikikamilika itabadili kabisa uchumi wa Zanzibar, kwa sababu inatarajiwa kuwa ni bandari ambayo ni kubwa sana.
Mimi naitwa Joseph Mwingira, ni Human Resource Manager wa kampuni ya United Petroleum. Hii ni United Group, ambapo ndani ya United Group kuna United Petroleum. Sisi tuna deal na uingizaji wa mafuta kutoka nje hapa, tuna depot maana yake. Tunaingiza mafuta kutoka nje na kuyasambaza. Tuna vituo kadhaa ambavyo viko zaidi ya 16 ambavyo viko hapa mjini Zanzibar na nje ya mji. Tuna jumla ya wafanyakazi 275.
United Petroleum ni kampuni ya mafuta ambayo ilianza biashara hapa Unguja 2007. Kwa hivyo tumekaa hapa karibu miaka 16 na tunaendelea kuboresha biashara yetu ya mafuta. Tuko na vituo sasa 16 zetu wenyewe na karibu 5 za watu binafsi ambao wanauza katika nembo yetu.
Moja kati ya best company ambazo kwa Zanzibar tuko vizuri zaidi kuliko watu wengine. Na depot hii ambayo iko hapa mjini, tunategemea kuhama hapa kwenda kwenye depot nyingine ambayo ni kubwa na ya kisasa zaidi. Kwa for example, kama ukiangalia tank zetu hapa zinaweza kuhifadhi lita labda milioni 2. Kwenye depot kubwa huko tulipofungua tunahifadhi lita zaidi ya milioni 10.
Tumekava Zanzibar mzima kutoka Makunduchi mpaka Kizimkazi, Nungwi, Stone Town, Mangapwani, Kibele. Yani kwa kusema kweli tume spread katika Unguja mzima.
Sio nguvu yetu tu peke yake, ni aina ya uongozi au serikali ambayo tuko nayo yenyewe pia ina support hichi kitu, ndio maana tumeweza kufikia hayo. Kama ingekuwa hatuoni msaada wowote, hasa hii serikali ya Rais Mwinyi wa sasa hivi, miaka miwili hii tunaona ni support kubwa sana tunaona tunaipata. Ndio maana tumefikia hata hatua ya kusema kwamba tunaweza tukakuza biashara kwa kwenda kufungua depot kubwa zaidi.
Tuko na mpango wa kwenda Pemba pia. Tushachukua eneo pale Ndangoni na hivi karibuni tutaanza mpango wa kujenga depo mpya pale. Lakini kabla ya pale tulikuwa tushafuata sera za rais wetu kwamba around 2-3 years ago tuliambiwa kwamba ni vyema kwamba tuhamie Mangapwani, bandari mpya ambao kina cha bahari iko juu kidogo, kwa hivyo inamaanisha meli kubwa zitatoka moja kwa moja kutoka Uarabuni na popote ili tuweze kupokea mafuta moja kwa moja pale Mangapwani. Itakata gharama kubwa ambazo tunaweza saizi tuna na meli zetu ndogo ndogo, inabidi tuende bara tuweke mafuta ije hapa. Kwa hivyo kuna gharama mingi ambayo tunaingiza katika bei ya mafuta ambao wananchi wanapata sasa.
Ushirikiano ni mzuri kwa sababu kama ni serikali ambayo imekuja na kauli mbiu ya uchumi wa blue, support tunaiona. Kwa hiyo ndio maana tunaweza kufanya haya ambayo yanaendelea sasa.
Kwa kusema ukweli tumepata support kubwa kutoka serikali tangu waanze mambo ya Mangapwani na tumesaidiwa sana na serikali ya Dr. Mwinyi. Kwa hivyo tunaomba kwenda mbele, tunatarajia kufungua ile depo ya Mangapwani within the next 1 month. Kwa hivyo mwezi mmoja tutakuwa tushakuwa tayari kufungua.
Serikali hii ya Rais Mwinyi pia imetoa fursa kwa vijana wajiunge makundi, wanaweza kupata mikopo kwa ajili ya kujiendeleza wao. Kwa hiyo kitu ambacho ni kikubwa sana, kwa sababu vijana wengi wapo lakini hawajui wapi pa kuelekea. Kama wanawezeshwa hivyo, basi ni njia sahihi ya wao kufikia mafanikio na kutimiza ndoto zao pia.
Hii depo ni mpya na ya kisasa sana.
Jinsi meli inavyokuja itakuwa inafunga pale katika CBM ambayo niliwaambia inaitwa Conventional Buoy Mooring System, ambayo tumetengeneza kubwa, inaweza funga meli ya tani 45,000, na pia iko na provision ya kufunga meli ndogo ambazo zile coastal tankers tuko nazo. Kwa hivyo urefu kama mita 200 kati ya boya moja hadi boya nyingine. Alafu kuna bomba mbili kutoka kwenye CBM inakuja hadi kwenye manifold. Hapa unavyoona kwamba kuna ile bomba imeenda kutoka pale imeshika paka chini, na meli ikishafunga tunaanza kupump. Na hizi ni bomba za inchi 10, na maisha kwamba utakuwa unapokea mafuta zaidi ya tani 450 kwa saa moja.
Ukiwa ni mradi wa uwekezaji wa zaidi ya dola milioni 10, nazungumzia zaidi ya bilioni 20 za Kitanzania zimewekezwa katika eneo hili na kampuni ya United Petroleum kwa ajili ya kutoa huduma ya mafuta hapa mjini Zanzibar. Huu ni mmoja kati ya miradi mingi ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, ikiwa inatoa ushirikiano mzuri kwa wafanyabiashara. Wasafi TV tuko hapa ili kukuonyesha baadhi ya maeneo ya hapa, lakini pia kukuelezea kuhusiana na mradi huu jinsi ambavyo unaenda, ikiwa ni uboreshaji wa huduma ya upatikanaji wa mafuta ndani ya Zanzibar. Mimi naitwa Charles William, shahidi wa Jamhuri.
Wasafi TV, Africa is watching.